Haya ni maajabu na kitu kikubwa sana. Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto kuweza kurudiana imekuwa kama mzozo na tafaruko kubwa sana baina ya watu, na hii ni kauli ya Mama Dangote mwenyewe ameweza pia kufunguka na kudai kwamba yeye anampenda na kumkubali sana Hamisa Mobetto, haoni sababu wala hana chochote cha kumchukia, ila amewaomba wadau na mashabiki waweze kuepukana na maneno na michochezi ya mitandaoni, kama mitandao imekuwa ikichochea sana mambo ambayo hayapo, kwani yeye hana ugomvi wala shida yoyote na Hamisa. Na mara kibao ama mara nyingi Hamisa huaga anampigia simu anazungumza, lakini hata huenda nyumbani kwake kule Madale na kupiga story mbili tatu, hata kumpikia mama mkwe wake na kupata chakula kwa pamoja. Bana, basi maneno haya pia yamekuwa kama ni chachu fulani hivi kwa watu kuweza kuamini kwamba Diamond Platnumz pamoja na Hamisa rasmi bwana wamerudiana, na kuna baadhi ya text ama conversation message ambazo walikuwa wakichati Diamond Platnumz pamoja na Hamisa za Instagram zimeweza kuvuja, na nasemekana bwana aliyevujisha ni Aristote. Kama unavyomjua Aristote ni rafiki na ni miongoni mwa wale machawa na watu wa karibu sana wa Diamond Platnumz hata kwa upande wa Hamisa, lakini sasa hivi tumemwona amebezi sana na Irene Uwoya, kwani ndo rafiki yake wa karibu na ni kama chawa mkubwa sasa hivi wa Irene, lakini kwa kipande hicho bado yuko na Diamond Platnumz kama rafiki ama mwanafamilia wake wa WCB Wasafi. Sasa wanaambiwa Aristote ameweza kuvujisha bwana baadhi ya message ambazo Hamisa pamoja na Diamond Platnumz wamekuwa wakichati, na hii ukisoma message zote hizo unaambiwa inamaanisha kwamba Diamond pamoja na Hamisa wako tena kwenye mapenzi ya marudiano. Naambiwa taarifa hii imekuwa kama mzozo ama ikimchanganya akili Bi Zuhura ama Zuchu, na hii ni kutokana na Zuchu kwa sasa hivi tunajua yuko mahabani na Diamond Platnumz. Hivyo basi kivyovyote vile hata wewe ukiwa na mpenzi alafu ukasikia kwamba unachitiwa ama kwa namna fulani hivi huelewi, basi lazima roho iume na kwa namna fulani lazima nafsi isoneneke. Basi unaambiwa hiyo ndo hali ambayo Zuchu sasa hivi anaipitia, na muda wowote ule tujiandae kusikia lolote lile kwa Diamond Platnumz na Zuchu, kwani unaambiwa Zuchu ni mtu ambaye hasira zake zipo karibu sana, kwani kipindi kile hata alivyoweza kumfumania Diamond aliweza kuvunja baadhi ya vitu nyumbani kwa Diamond kama TV pamoja na makabati ya vyombo na vitu vinginevyo ambavyo Zuchu kutokana na hasira zake aliweza kuvunja. Sasa je, kwa upande wa hii story ama hii trend ambayo inasemekana Zuchu na Hamisa wameweza kurudiana, kama ikiwa ni kweli na Zuchu yeye binafsi akishagundua kwa asilimia mia mia kwamba ni kweli Diamond Platnumz pamoja na Hamisa wanadate ama wamerudiana tena, unafikiri ni nini ambacho kitatokea kwa safari hii ama kipindi hichi? Kama kipindi kile aliweza kuvunja vunja vitu nyumbani kwa Diamond Platnumz, unafikiri kwa sasa hivi itakuwaje? Bana wewe tunakuomba tu mdondosha komenti yako hapo chini uweze kutoa ushauri ama maono yako katika haya ambayo yanaendelea kati ya Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare video hii. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia kusubscribe ni jambo la msingi sana, kwani utajihakikishia kupata maendelezo ya habari na updates kali kama hizi hapa.